Leo tuko hapa tunazindua call center ya kilimo ambayo mkulima yoyote popote Tanzania atapiga simu bure, atasikilizwa. Kama ana tatizo, maana yake ni kwamba atatatuliwa tatizo lake kwa njia ya simu. Na kwa kuwa tuna invest kwenye extension, na kwa kuwa extension officers tunawawekea GPS kwenye pikipiki na kufanya geofencing, maana yake the customer service unit itakuwa ina uwezo wa kujua kijiji hiki ambako nimepigiwa simu na mkulima huyu, afisa ugani wetu ni nani. Na ninajua kwenye mfumo wa M-Kilimo tumewasajili maafisa ugani, si ndio? Na tunawajua wako kijiji gani. Sasa tunahama kutoka kujibu matatizo ya wakulima on messages, sawa, mpaka kwenda kuongea nao on the phone. Sisi customer service yetu ina function kubwa mbili ama tatu. Moja, ku unlock matatizo ya wakulima shambani, sawa, lakini also to unlock matatizo ya wafanyabiashara wanaofanya biashara za nini, za mazao. Is a typical information center and service center, ambako huko ndio nataka twende.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana timu nzima ya management chini ya Katibu Mkuu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, ambayo hivi sasa itaiweka Wizara ya Kilimo kiganjani, na hiyo ndio kasi ya dunia ya leo. Tunataka wakulima watufikie muda wowote, nyakati zozote, pasipo mkwamo wowote. Mheshimiwa Waziri, katika maelekezo yako ambayo uliyatoa, pia moja ya kazi ambayo ulitupa ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha channel maalum kwa ajili ya kilimo, Kilimo Channel. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea na kazi hiyo chini ya uratibu wa Katibu Mkuu, na tunaamini pia kazi ikienda vizuri, muda sio mrefu pia tutakutana tena kwenye jambo hili, ambapo lazima kwa ukubwa wa sekta hii ya kilimo Watanzania wawe wanapata habari kila siku na kuwe kuna channel maalum kabisa ambayo itawafanya wawe wanapata habari za kilimo za kila siku.
Call center itakuwa inafanya kazi kwa masaa 24, lakini tutaanza sasa kwanza mpaka saa 4 tu tunaangalia response inakuwaje. Na call center yetu ni modern digitalized, ambayo ina wafanyakazi mahiri na wataalamu mahiri kabisa ambao ni wabobezi kwenye maeneo mbalimbali ya sekta ya kilimo, Mheshimiwa Waziri, na watakuwa wamesha, utakapofungua rasmi basi tutakuwa wanashiriki katika kusaidia hilo. Mheshimiwa Waziri, tunategemea katika kufanikisha ajenda 1030 lazima tuwe na mawasiliano mazuri na sekta, hasa wakulima wetu. Na jana umeshawaambia wakulima kwamba tunaenda kuwatetea, tunaenda kuwa karibu nao. Kwa hiyo shida zote watakazokuwa wana raise watakuwa wanahudumiwa promptly kwa kutumia hii platform ambayo unaenda kuizindua sasa hivi.